Kwa hivyo usikose kufika hiyo mkesha ili tukapate kuvuka na Mungu. Tumekukaribisha hata pia mtazamaji wetu unayetutazama kupitia mtandao wa Facebook, unayetutazama kupitia TV yako, unayetutazama kupitia kila kona mwa nchi, tunakukaribisha tarehe 31 ukapate kuunganika pamoja nasi katika siku iliyokuu, katika usiku wa Mungu, tukapate kuvuka mwaka pamoja na wewe na tukapate kuingia kiwango kingine, sio cha wimbo tu ya kwamba mwaka wangu, lakini tutakuwa na nabii wa Bwana mahali hapa atakayetueleza ni yepi ambayo tutakayoyafanya ili mwaka wetu uwe na utofauti. Haleluya! Asante, karibuni sana. Pia ni kwa ajili ya neno la siku ya leo na kukaribisha. Mimi naitwa Mtume Robert, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenipa neema, amenipa kibali, amenikusudia ama amenikumbalisha ili nikapate kukuletea neno mchana wa leo, na maisha yako ninayo imani kana kwamba haitazalia pale, maana lazima ubadiliko utaenda kuonekana katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unaponisikiliza, kuwa na imani ya kwamba kuna kitu kipya naenda kupanda ndani yako ambacho kitaleta utofauti katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na hivi leo ninaenda kuweka misingi juu ya hiyo ibada ama juu ya hiyo mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile nitakuwa nikizungumzia, nitakuwa nikikuelekeza kile ambacho kitakuwa kikifanyika hiyo katika hiyo mkesha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Enda nami kitabu ni kile cha Ezra. Ezra kifungu cha 5, Ezra chapter 5 verses 12 na mstari tutasoma huyo kuanzia wa 12 tufike wa 16. Biblia inasema, but because ancestor the God of heaven, he gave them into the hand of Nebuchadnezzar, the Chaldean king of Babylon, who destroyed the temple and deported the people to Babylon. However, in the first year of the Cyrus king of Babylon, King Cyrus issued a decree to rebuild his house of God. He even removed from the temple of Babylon the gold and silver article of the house of God, which Nebuchadnezzar had taken from the temple in Jerusalem and brought to the temple of Babylon. Then King Cyrus gave them to a man named Sheshbazzar, whom he had anointed, who had appointed governor, and he told him, "Take this article and go to depot them in the temple of Jerusalem and rebuild the house of God on inside it." Hallelujah. May God bless his word. Hallelujah. Turudi nyuma kidogo tuingie kitabu cha Judges. Judges chapter 6 verse 11. Judges chapter 6 verse 11. The angel of the Lord came and sat down under the oak of Ophrah that he belonged to Joash and Abiezer, where his son Gideon was threshing wheat in which wind press to keep it from the Midian. When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." But unto me, My Lord. Gideon replied, "But if the Lord is with us, why all these things happen to us? Where are all these wonders that our ancestors taught us about when they said, 'Did not the Lord bring us up out of Egypt?' But now the Lord has abandoned us and given us unto the hand of Midian." The Lord turned to him and said, "Go, the strength you have saved Israel out of bond to me, my Lord. It only fly again. But how can I save Israel? My clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my family." Hebu nisomee hiyo na Kiswahili. Judges chapter 6 verse 11.
Waamuzi kifungu cha 6 mstari wa 11 unasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yote yametupata?
Aha.
Yapo wapi matendo yake ya ajabu aliyotuahidia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Haleluya. Mungu ibariki neno lake.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu Israeli, nanyenyekea chini ya nyayo zako kuanzia dakika hii Baba. Ninaomba ukaunguze ulimi wangu kwa kaa la moto, nisije nikanena ya kwangu, nisije nikanena yaliyo moyoni mwangu, bali nikainene neno lako mtakatifu na nikalete mazao katika maisha ya watu wako, katika jina kuu la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba na hata tumeamini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia nataka kutumia dakika zako chache nipate kukuletea ujumbe wa mbingu na turudi tuendelee na sherehe. Bwana asifiwe sana.
Maana ni msimu wetu wa kusherehekea na ni lazima tuwe na muda mzuri wa kusherehekea pia. Maandiko inatuambia ya kwamba kila kitu huwa kina majira yake. Bwana asifiwe sana. Na sababu ni muda wa kusherehekea, ni pema mtu wa Mungu pia na hata nasi tukapate kusherehekea pamoja na ndugu zetu. Haleluya. Lakini kabla tujaingia katika sherehe, ni vizuri kuingia katika malango ya Bwana tukapate kupokea chakula chetu cha kiroho, ili tukapate nguvu, kama mahali ambapo nguvu zetu zinatoka ni kwa neno la Mungu. Hatuna budi kuingia na kuipokea nguvu. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba ilipokuwa ama ikawa kipindi ambacho pale kitabu cha Ezra, malango ama madhabahu ya Mungu, kanisa la Mungu limejengwa na mtumishi Joshua na wale watumishi wengine, lakini sababu ya uasi wa watu, sababu ya uovu wa watu, wakati watu walipoenda kinyume na Mungu, wakati watu walipofanya zinaa mbele za Mungu, wakati watu waliachana na biashara ama waliachana na kazi ya Mungu na wakaingiana na mambo yao, wakaingiana na biashara zao, wakaingiana na furaha ya dunia. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akakasirika, na wakati Mungu alipokasirika akawapeana katika mikono ya Wamidiani, akawapeana katika mikono ya muovu, akawapeana katika mikono ya mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza. Na sababu Nebukadneza hakuwa mtu wa kupenda Mungu, hakuwa mtu wa kutembea na njia za Mungu, akawatenda vile ambavyo angependa, akawafanyia dhihaka vile angependa, akawadhihaki watu wa Mungu, akafanya zinaa katika madhabahu ya Mungu, akayaharibu kwa ufalme wake, akiongea vile anataka, akifanya vile anataka, maana anaelewa ya kwamba hakuna mtu yeyote anaweza akamfanya kitu. Ni kwa nini hata wakati preacher anapoongea, hata wakati pastor anapoongea, hakuna kitu chochote kiko na impact? Mtu wa Mungu, nimekuletea pale nikwambie ya kwamba kunayo nidhamu unaweza ukakosa mbele za Mungu, kuna kitu unaweza ukakosa mbele za Mungu. Unapomkosea Mungu wetu, anakupeana katika mikononi mwa adui, anakupeana katika nyumba za adui. Adui watakuwa wanafanya na wewe vile wanataka, na ole wako hata kama wewe ni mtumishi, utakuwa unaweza ukanena neno, lakini lisilete mabadiliko katika maisha yao. Kama ni kuwalaani, unaweza ukawalaani, lakini hakuna laana inaonekana. Kama ni kuwakejeli, kama ni kuwanenea neno la baraka utanena, lakini halitakuwa linaweza likafanya kitu chochote kwa maisha yao. Ni kwa nini umekuwa mwasi mbele za Mungu? Umeenda kinyume na Mungu wetu. Wakati wapendwa, tunapoenda kinyume na Mungu, huwa Mungu anaondokea njia zetu, huwa Mungu anaachana na sisi, na tunatembea kwa masomo yetu, tunatembea katika vile ambavyo tuko na ujuzi wa kuhubiri. Utapata madhabahu kama hili iko na kuhani, lakini sababu ameacha njia za Mungu, ameondoka katika mapenzi ya Mungu, ni mwanadamu wa kawaida tu. Watu wanaweza wakafanya sarakasi zao vile wanataka, hata wengine wanaweza kaingia katika hiyo madhabahu na kufanya uovu wao hata kwa hiyo madhabahu. Ni kwa nini moto wa madhabahu umeshazimika? Ni kwa nini madhabahu haina nguvu za Mungu? Madhabahu haina roho wa Mungu ndani. Ala kuzikadaba, lihimidiwe jina la Bwana. Ni kwa sababu tumesema ya kwamba mwaka tunayoingia ni mwaka wetu wa kulay foundation, ni mwaka wetu wa kupanua mahema, ni mwaka wetu wa kupanuka, ni mwaka wetu wa kufanya mambo makubwa, ni mwaka wetu wa kwenda kiwango kipya. Lakini neno la Bwana linatuambia ya kwamba kabla tufike pale pa kuenenda katika hicho kiwango kipya, kuna kitu mtu wa Mungu unafaa uelewe, kuna kitu mtu wa Mungu unafaa uunderline ya kwamba lazima utoke katika hiyo misingi, lazima uingie katika misingi ingine, lazima uingie katika kiwango kingine ambacho ni cha kumtumikia Mungu. Vile ambavyo miaka 2 Nyuma umekuwa ukimtumikia Mungu vile ambavyo umekuwa ukimuona Mungu, ni lazima ubadilishe nidhamu yako, ni lazima ubadilishe maombi yako, ni lazima ubadilishe nyimbo zako, ni lazima ubadilishe na hata maongeo yako. Unabadilishaje? Maandiko inasema ya kwamba ya kanisa walikuwa wamepeanwa katika mikono ya mfalme ambaye ni Nebukadneza miaka 7. Unaweza ukaniambia ya kwamba tangu wache kuona matendo ya Mungu katika kanisa imechukua muda mgani? Hapo siwezi nikaelewa, lakini imefikia kiwango watu wanasema ya kwamba kanisani hakuna Mungu. Sikatai, kwa maana hajasema nakaanga kanisani, niko sawa na wewe, hayuko kanisani, lakini anasema ya kwamba wanaomtafuta kwa bidii watapata kumuona. Wakati ulienda kanisani, ulienda kutafuta Mungu ama ulienda kutafuta mtumishi wa Mungu? Wakati uliingia kanisani, uliangalia mavazi ya watu ama uliangalia vile mbingu inaweza ikafanya? Kunacho kitu ambacho watu hawaelewi, wanaenenda kanisani ili kuhukumu walioko kanisani, ili kuwadhihaki walioko kanisani. Wanaangalia vile nyimbo zinaendelea, wanaangalia vile sifa zinaendelea. Hawajaenda pale ili kumtafuta Mungu, bali wameingia pale ili wakaone kile watu wanafanya. Hapo ninataka nikuelimishe, nikuambie ya kwamba utatoka na matendo ya watu, ni sababu wewe ulikuwa pale ili kuangalia kile watu wanatenda. Wewe ulikuwa pale ili uangalie biashara za watu. Haukuenda kanisani ili ukamuone Mungu, haukuenda kanisani ili ukamtafute Mungu. Ulienda kanisani kutafuta mtu wa Mungu, ulienda kanisani kutafuta watu wa Mungu, na ukatokea na matendo yao. Haukupata kuona matendo ya mbingu. Haleluya! Maandiko inasema ya kwamba Roho wa Bwana akashuka, Roho wa Bwana akatembea, akamwambia jamaa, inuka sasa. Ni kwa maana ninahisi ya kwamba ninaweza nikatembea kanisani, ni kwa maana ninahisi ya kwamba ninaweza anza biashara yangu. Ninakwambia ya kwamba Mungu sasa amesema anaenda kuingia katika watumishi wake, anaenda kurejesha utukufu wake kwa madhabahu. Lakini Roho anasema ya kwamba kuna baadhi ya mambo machache unafaa uyashughulikie, ambayo ni misingi. Wakati watu waliondoka katika misingi ya mbingu, wakati watu waliondoka katika misingi ya kiungu, walienda misingi ya wazee wao, walienda katika misingi ya watu wa kwao. Maandiko inasema ya kwamba Gideoni akamuuliza Mungu, unatuambia uko pamoja na sisi, unasema uko pamoja na sisi, na for your information, hata babu yangu aliniambia ulikuwa pamoja na wao, ukawatoa katika Midiani, ukawatoa katika mitumwa kuwa watumwa, ukawaleta hadi mahali hapa. Lakini niko na tatizo na wewe Mungu, niko na swali na wewe Mungu. Ni Gideoni anaongea na malaika, niko na maswali machache unafaa unijibu ili nikapate kujua unaongelelea nini. Ndio maana unasikia namwambia jaribu kurudia kana button. Haleluya. Tumesema nini? Hebu ongea tena hiyo kitu umesema, utakuwa pamoja na mimi. Babu yangu aliniambia ulikuwa pamoja na yeye, lakini kile ninaona kwa babu, wanapanda shamba na adui wanakuja wanavuna, wanapanda matunda, lakini adui anakuja anakula. Wako na nyumba nzuri, lakini hawalali na amani. Wako na biashara mazuri, lakini hawaoni chochote. Tumesoma, watoto wetu hawana kazi. Tukienda katika maofisi, hata maofisi inatuambia kuna kazi, hata sisi tunatafuta kazi. Haleluya! Hiyo ndiyo ripoti ambayo Gideoni alikuwa anaongea na malaika wa Mungu. Hiyo ndiyo ripoti malaika alikuwa anasikiliza kwa Gideoni. Lihimidiwe jina la Bwana. Ni kwa sababu na hata Kenya Unaweza ukaniambia tuko pale, tuko na watu wamesoma. By the way, for your information, hata mimi nimesoma vizuri, lakini ile kazi ninayoifanya sio ile nilisomea. Ninajua ya kwamba hata wewe umesoma, lakini kile umesomea ndio ambacho nafanyika kazi. Tuko pale tunauliza kama Gideoni, matendo yako Mungu iko wapi? Kusoma tumesoma, kazi hatuna. Mwaka unafika tunasema kama chukao, hii ni mwaka wangu 2025, hii ni mwaka wangu 2024, hii ni mwaka wangu 2023. Saa hii amesema ameachana na hiyo kitu, ni kwa sababu amechoka kusema ni mwaka wangu. Lakini nimekuja nikuambie mtu wa Mungu, usije ukachoka. 2026 inaenda kuwa mwaka wako, iwapo utayafuata, iwapo utaingia katika zile vitu ambazo mbingu inahitaji uingilie. Maandiko inasema ya kwamba wakati Roho wa Bwana aliposhuka, wakati Roho wa Bwana alipoelekea, akaenda akafika katika mji wa Mwaloni, wakakaa chini na Gideoni, wakaanza kuzungumza, wakaanza kunena, wakaanza kuelezana. Nimekuja nikuambie tarehe 31 tutakuwa tunaongea polepole na mbingu, tutakuwa tunasikizana vizuri na mbingu, tukiambia ni yepi tunahitaji, sio kupiga kelele, lakini kuiambia ni nini tunahitaji. Malaika wamekaa na Gideoni, wanaendelea kuzungumza. Gideoni anaendelea kusikiliza, Gideoni anaendelea kusikiliza. Wakati Gideoni alikuwa anaendelea kusikiliza, maandiko inasema ya kwamba ikafika masaa akaelewa huyu jamani nayeongea na yeye. Mtu wa Mungu, nimekuja nikuambie, lazima utofautishe sauti ya guka yako na sauti ya Mungu. Lazima utofautishe sauti ya watu wa kwenu na sauti ya Mungu. Lazima utofautishe sauti ya your pastor, your prophet, whichever you can call him. But what I need to tell you, lazima utofautishe hizo sauti. Tumenena na sauti za watu ya kutosha, tumetembea kwa mipango ya watu ya kutosha, tumeenda vile watu wanahitaji ya kutosha, na tukanyanyaswa, maana tumeambiwa panda mbegu, tukapanda imei, tukaambiwa vunja madhabahu, tukavunja ivunjiki. Ni nini kinaendelea? Kumbe kuna mahali Mungu alikuwa ametupeana, kumbe kuna mahali Mungu alikuwa ameanova. Haleluya! Unajua kuna kitu kibaya kama kuwa you are hii kizungu nayo, yaani umepeana. Bwana asifiwe sana. Umepeanwa, uko katika mikono ya mtu mwingine. Haleluya! Ninataka ujue ya kwamba wakati uko katika mikono ya adui, hakuna lolote unaweza ukafanya likaleta kufanikiwa. Ni kwa nini? Maandiko inasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa wanafanya kazi huko Misri, ile kazi walikuwa wanafanya ilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya Farao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ile kazi unaweza ukakuwa unafanya ni biashara ni yako, lakini inakuwa inafurahisha mtu mwingine. Ni kwa nini uko katika mitego ya mfalme wa hiyo nchi? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigie Yesu makofi mazuri. Mtu wa Mungu, wakati umepeanwa, yaani wakati uko katika mikono mwa adui, unaweza ukawa uko na biashara nzuri, lakini unaweza ukaniambia ya kwamba faida ama kile ninachopata katika hii biashara, hata sionangi hii pesa inaendanga wapi. Unafanya kazi, unalipwa mshahara mzuri, lakini by 2 days, Bwana asifiwe sana, yaani from Monday to Saturday umekuwa kazi ya mjengo, kazi ngumu sana. Ukienda kufika kwa nyumba yako, kitu cha kwanza adui Ameteka nyara mawazo yako. Unafikiria wacha nichukue kachama kidogo, unafikiria wacha nikunywe kadogo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe adui alikuwa amekutegea pale. Wakati unaenda kufika kwa nyumba yako, unakutana na kahaba pale kwa mlango. Oh my Father, my Lord. Nayo maandiko inatuambia ya kwamba sauti yake ni kama asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa umefanya kazi, tulikuwa tunalipwa 600 wakati wako. Bwana asifiwe sana. 600 wiki moja itakuwa pesa ngapi? 36. Hallelujah. Umelipwa 3600, ndio? Ama ni 1000? Katika hii 3600, Bwana asifiwe sana, umechukua kachama ya 600. Bwana asifiwe sana. Sababu kuna material nani, si ati sielewi, kuna material. Bwana asifiwe sana. Umechukua na ukachukua material. Bwana asifiwe sana. Ukapata umebakia na tatu. Hallelujah. Ukienda step kadha, unapita kwa wajamaa wengine wamesimama pale kwa njia, wanakuongelesha na sauti zao tamu. 2000 unapeana pale. Bwana asifiwe sana. Unataka kuniambia umebakia na pesa ngapi? 1000. Hallelujah. Saa hiyo haujakula kitu chochote. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika ile kazi ambayo ulikuwa umefanya, ulikuwa umechoka wiki mzima, lakini hata ijafika Sunday. Ah, my Father, my Lord. Unaweza ukamhurumia ndugu yangu, dada yangu. Yaani hiyo kuchoka yote, umekuwa hauna hata kitu umesifu kwa akaunti yako. Bwana asifiwe sana. Na hapo inafika kiwango ya kwamba hata nyumba unayokaa ni 1000. Bwana asifiwe sana. Na licha ya kwamba hiyo 1000 kwa wiki inaweza ikabaki. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukalipa ile nyumba ya mabati. Bwana asifiwe. Ni nyumba nzuri, unaweza ukaanza maisha, lakini hata hiyo inafika kiwango ya kukulemea. Unaanza kuishi tamaa 10 kama sisi wakati tulikuwa wakati wangu, tamaa 10 kwa nyumba moja, na hata mwezi naisha landlord anakuja na hatuna pesa na ni 1000. Ndio uone vile shetani anaweza akacheka watu. Mko watu 10 mnalipa 1000. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukanipigia hesabu, lakini mwezi imeisha na hamuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini mko katika mikeka ya shetani? Kile unafanya kazi unachoka, lakini kinaenda kwa kazi zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, lihimidiwe jina la Bwana. Maandiko inasema ya kwamba malaika wakaendelea kusemezana na Gideoni, tulikuwa pale. Sasa hayo ni yale mambo malaika walikuwa wanaongea na Gideoni akimweleza. Basi malaika akamwambia ya kwamba mimi ndiye nitakayekuwa pamoja na wewe, jitie nguvu, you are the mighty. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tarehe 31 tunaingia katika mkesha, tunaambiwa hii mwaka ni yako. Kwanza ako pale amejikanyagia vizuri, ninakutabiria hii mwaka lazima utaendesha gari, hii mwaka Range Rover utatembea nayo. Mwaka inaanza, haleluya, Januari, Februari, mwezi wa 3, mwezi wa 8, mwezi wa 12 tunaanza tena. Huu ni mwaka wangu sasa, ule tunaingia. Bwana asifiwe sana. Ule umeenda play. Haleluya. Yaani hii wimbo imekuwa January to December. Unaanza tena January to December mwaka wako. Unaya Bwana asifiwe sana. Ni wapi kumbe umejaa peana katika mikono ya adui? Lakini Bwana anasema hivi, rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Bwana asifiwe sana. Unajua shida tulio nao walokole wa siku hizi ni kurarua mavazi. Haleluya. Ninaweza nikaingia hapa nikang'ang'aa hapa nikapigirita hapa, yaani nikikuonyesha vile tuko kwa maombi, yaani upuzi mtupu. Bwana asifiwe sana. Wengine wameingia wanapingilizwa huku wanamwagiwa maji, pepo toka, pepo chomoka, nini nini, na baadaye yeye na mapepo yake Sunday inayokuja utawapata na ile wimbo tu Mapepo toka, mapepo toka. Sunday ingine mapepo toka. Kwani kanisa ndio imejua mahali mapepo wanakuwa wanakuja? Bwana asifiwe sana. Yaani unapata hata mchungaji mwenyewe ile kuchoka anachoka, ile kutoka anatoka hapo akiwa amechoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ile pesa unayempea in the name of sadaka, anaenda kununua kasuku, at least mifupa irudishe nguvu vile vile ilikuwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na amechoka akitembea, pepo hakuna. Bwana asifiwe. Ni kwa nini? Uko katika mikono ya adui, umeshakuwa handed over katika kazi za adui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata yule anayekuongoza ako pia katika mikono ya adui. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inasema ya kwamba wakati huo, haleluya, wakati huo, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo wa Ezra, kina Joshua hatujaambiwa walikuwa wapi. Hii kanisa ikipeana kwa mikono ya Farao, walikuwa wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatujasikia. Kwa hivyo hii inakupea picha uelewe ya kwamba hata sisi makuhani, makasisi, whichever you can call them, tutakuwa tumepeanwa pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si mmekuwa vichwa ngumu? Bwana anawapeana katika mikono ya adui. Yaani hata unachoka kazi mingi, lakini haina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kwa watu wa mjengo peke yako. Bwana asifiwe sana. Turudi kwa wazee wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anajiita mlokole. Haleluya. Unakuja unapata pia anafanya ile kazi ya mjengo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio mwani mawazo. Anafanya ile kazi ya mjengo. Lakini unakuja unapata hiyo wiki inaisha, anapata hiyo 36. 36, 10% yake ni pesa ngapi? Si nyinyi wasomi, sifanya fanya haraka. Bwana asifiwe sana. Ondoa ile 600, hata kama sio hiyo, imebaki tatu. Bwana asifiwe sana. Toa sadaka ya shukrani. Amebakia mbili, huyu ako na bahati kidogo. Haleluya. Anaambiwa, Bwana asifiwe sana. Nyumba ya mchungaji inahitaji shopping. Haleluya. Ondoa 1,000. Imebakia ngapi? Wamekuja draw, sio? Bwana asifiwe sana. Yaani hako kanisani, lakini tofauti yake na ule mlevi hakuna. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Hata shetani amedominate hata kwa madhabahu. Haleluya. Watu wanafanya kazi lakini wanapeana yote ndio roho. Bwana asifiwe sana. Saa zingine wachungaji tukuange na huruma, sawa? Bwana asifiwe sana. At least hata wewe unasema hii mwaka, hii mwezi, hii sadaka wacha niwafanyie shopping. Oh, tulikuwa kwa online. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ole wao wanaokutumikisha. Kwa hiyo maandiko inasema ya kwamba wakati Gideoni alipopata kuyasimuliwa yale maneno na akayasikia, akamwambia malaika wa Mungu, usithubutu kutoka hapo, ningojee ninakuja. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu tumefungwa mawazo yetu, wakati tulipoingia katika mikono ya adui, wakati tulipoingia katika sisi mwa adui, tukawa tunamtumikia yule adui, tukawa tuko katika mitego ya adui. Ilifika mahali kila kitu kikageuka, ilifika mahali kila mambo yakabadilika, na mahubiri hata section yake ikabadilika, tukawa mahubiri ni kutoa. Ukienda pale nje unaambiwa hiyo kutoa inakufanya ukuwe masikini, unakuwa umechanganyikiwa, hujui mbele ni wapi na nyuma ni wapi, sababu ukiwa hapo unaambiwa hiyo ni kunyang'anywa. Ukienda huko unaambiwa hauwezi fanikiwa bila kumtolea Mungu. Ndio maana nami nikianza ujumbe nilikueleza ya kwamba lazima utofautishe sauti ya watu na sauti ya mbingu. Usipotofautisha sauti ya watu na sauti ya mbingu, utakaa katika hiyo mitego pia.
Ya kuwatumikia watu, ukidhania ya kwamba unatumikia Mungu, pesa zako utakuwa ukipeana in the name of navunja madhabahu, lakini ivunjike. Wakati Gideoni alipopata kuelewa huyu ni mtu wa Mungu, yaani huyu ni malaika wa Mungu, akamwambia tulia pale, akaenda akamwandalia, akaenda akatengeneza mlo mzuri. Maandiko inasema ya kwamba alienda akachukua mwanambuzi akamtengeneza ama ni kasupu kazuri, akaandaa na hata unga ya ngano, akatengeneza chapati nzuri, akaletea malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu akamwambia wekelea pale. Wakati alipowekelea zikateketea, harufu ikafika mbinguni. Nimekuja nikuambie hivi, mtu wa Mungu, lazima uingie katika kanisa ili ukapeane ibada yako, ibada yako kielewa ya kwamba mbingu ndiyo inasikiliza kile unafanya, mbingu ndiyo inaona kile unafanya. Asubuhi tuliambiwa ya kwamba tunajua kuosha kikombe nje, lakini ndani ni kichafu. Tukaambiwa maisha yetu yamefananishwa na makaburi ambayo imejengwa vizuri na inapakwa rangi huku nje, lakini ndani kile kiko pale kimeoza. Mambo ya kujifanya mbele za watu, ondoa kabla ya mwaka huu uishe. Mambo ya kufanya ibada ni kwa ajili ya watu, ondoa ni kwa ajili ya huu mwaka uishe. Unapoingia kanisani, angalia moyo wako, ni nani anayeenda kuipokea imani iliyo ndani ya moyo wako? Sio mchungaji akuone. Kama ni sadaka unatoa, toa ni kwa ajili ya mbingu, usitoe ni kwa ajili mchungaji aone vile unatoanga vizuri. Usitoe fungu la kumi ili mchungaji aone vile unatoanga vizuri, lakini chochote unafanya katika nyumba ya Bwana, nimekuja nikuambie, ondoa kawaida ndani yako, wacha kufanya na maswali. Yaani uko katika njia ya kutoa, lakini unauliza ya kwamba hii sadaka itapotelea, ikinapeana kitapotelea. Ni kwa nini ndani ya mawazo yako unakumbuka maneno ulisikia pale nje ya kwamba hufai kutoa, na unaingia kanisani uko na nia ya kutoa na uko na nia ya kutotoa. Maandiko inasema wazee wawili wakakwea mbele za Bwana, ambaye ni Kaini na Abeli, wakapeana sadaka zao, mmoja yake kakubalika, ambaye ni ya mila. Kwa nini sadaka yake ikubalike? Alitoa kutoka kwa moyo wake, alichagua kile ambacho machoni pake kinapendeza, sio kile kinapendeza kwa mchungaji, sio kile kinapendeza kwa mwenye madhabahu, lakini kile moyoni mwake kinampendeza. Toka hapo mtu wa Mungu kwa kutoa ili uonekane. Toka hapo mtu wa Mungu kwa kutoa ili nipate kuona. Ninaweza nikaona ndio, lakini sina baraka zozote. Ninaweza nikaona ndio, lakini naweza kuwa sina neno. Lakini ikiwa utatoa ni kwa ajili ya Mungu, na Mungu apate kuona moyo wako umetoa kwa ukamilifu, hauna unafiki ndani yako, lakini umetoa kwa ukamilifu. Mungu mwenyewe ndiye atakayeenda kuchuka, na Mungu mwenyewe ndiye atakayeenda kuyafanya mambo yako iwe tofauti, kuifanya biashara yako iwe tofauti. Lakini ukitoa ni kwa ajili yangu, my brother, my sister, nimekuambia ya kwamba utafutwa kazi na tutakuja tulie wote hapa, lakini itakuwa bure. Ni kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mwizi mbele za Bwana, nilipokea kitu ambacho hakikupatwa kipokeleke. Unaweza ukapeana, haleluya, lakini sababu tumekuwa na walafi hata kwa madhabahu, hakuna.
Niambia hata ikikataliwa, waambiange imekataliwa, urudi nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini sijawahi sikia wakati anamwambia Ruth na sadaka zake. Bwana asifiwe sana. Niambie nowadays, hii miaka 7 tumepeana kwa adui, ni wapi ulisikia eh? Ati juzi ilikataliwa? Bwana asifiwe. Hapana, ni Jezi walikuwa wameleta shida, sio kukataliwa, ilikataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jezi ndio walileta shida. Jamaa akasema hii imekataliwa, hii haiwezi kupokeleka. Bwana asifiwe sana. Lakini vile walikuwa wameng'oa macho. Bwana asifiwe. Mwambie alete kwangu saa hii, nitaweka kwa mfuko. Haleluya. Maana hata mimi si Jezi. So mtu wa Mungu, sadaka wakati wa zama zile ingekataliwa, ungeenda. Bwana asifiwe sana. Mchungaji aangalie kwa moyo wako, aangalie kwa moyo wanayetoa. Bwana asifiwe sana. Aone huyu ni mama mjane, aone vile huyu jamaa anahangaika na mjengo. At least amwambie ni sawa, umeleta sadaka ya shukrani, umelipa nyumba. Aingie kwa akaunti, mwambie shika hii ukalipe nyumba. Bwana asifiwe sana. Lakini tumetoka hapo, nimekwambia nimezaliwa huko Ukambani kidogo, nikalea huko. Tumetoka huko tukaenda zikiendacho kwa mganga. Haleluya. So hata hao wazee wamekuwa kinachopeanwa kwa mganga, wamekuwa waganga wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote wanachopewa ni kupokea tu. Bwana asifiwe sana. Hatusikii mahali eti Mungu amesema huyu tumpe. Mungu ambariki sana ng'ang'a, sababu naonanga akipewa watu. Ni vile hata mimi sina. Bwana asifiwe sana. Nikipata nitapeana. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wa Mungu, nimekuambia kwamba wakati umekuwa umepeanwa kwa mikono ya adui, utachanganywa na hata na maneno ya watu. Utaingia kanisani, lakini ibada unayoifanya unaifanya in the name of ni Sunday. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hakuna mwimbaji mwingine, wewe unaingia tu unaanza kuimba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ile kupenda Mungu hakuna. Ile iko ni kupenda mtumishi wa Mungu. Na nimefundisha hii mara mingi na nitairudia. Ile siku utafika mahali useme ya kwamba nimepeana sana kwa hiyo kanisa na haibadilikaki, jua ya kwamba wewe ulikuwa unapeana ni kwa ajili ya yule mtu wa Mungu ako pale, haukuwa unapeana ni kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana imekuwa haujui unaenda aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Because ungekuwa unapeana ni kwa ajili ya mbingu, ungeenda uulize mbingu tatizo iko wapi, upate dhidi ya kuombea madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For your information, hii madhabahu inahitaji maombi yako, na mbingu itakueleza kile kinaendelea kwa hii madhabahu. Iwapo uko connected na mbingu vile niko connected na mbingu, au utakuwa uko connected na mimi. Bwana asifiwe sana. Eti vile mchungaji wetu anaombanga, hakuna pepo inaweza simama pale. Uongo yako hata ikikosa kusimama itakufuata kwa mlango wako, ikakaa huko ikungojea. Bwana asifiwe sana. Si imejua ukiingia hapo ni moto eh. Ukitoka hapo utakuwa baridi kitambo ufike pale. Bwana asifiwe sana. Hii maneno ya judgment na kujafika mbinguni, achana nayo, mwachie mwenyewe.
Mwenye anajua huko. Bwana asifiwe sana. Juzi natazama mama mwingine anahubiri mahali na vile anavaa, ndio sikatai, inakaa kuvutia wanaume, lakini ole wako unayeenda pale sababu umevutiwa na hiyo. Bwana asifiwe sana. Huyo already ameshawekewa hukumu yake, maana maandiko inasema ya kwamba jaribu halina budi kukuja, lakini ole wake atakayeleta. Lakini kwako unailetewa, kwa nini uingie katika hiyo mitego? Sababu macho yako iko pale. Hawa wadada wa praise vile wanavaa mini skirt yao, ni sisi wanaume wanatafuta. We maji kwa serious na mimi. Bwana asifiwe sana. Uko kanisani uangalie vile wamevaa, ama uko kanisani uangalie vile mbingu inaweza ikabadilisha huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Maana hata neno linaweza likambadilisha. Bwana asifiwe sana. Hii kanisa, Bwana asifiwe sana. Kanisa is like a hospitali. Bwana asifiwe sana. Hospitali unaambiwa hiyo hospitali ingiangi mlevi. Hapana. Hospitali unaambiwa hii hospitali ingiangi watu wamevaa miniskirt. Hospitali inaingia kila mtu wa kila aina akiwa na magonjwa ya kila aina, si ndio? Bwana asifiwe sana. So yeye akuje na ulevi wake, siku moja ulevi utamuondoka na ataenda akiwa safi. Yeye akuje na miniskirt make, siku moja yataondoka na avae vizuri na ubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Wacha yeye aendelee kutulia pale, sababu mimi niko hapa, niko na biashara za mbingu, sina hata wewe hata ukuje. Wacha niache hiyo. Bwana asifiwe sana. Gideoni akaelewa ya kwamba malaika wa Mungu ndiye anaongea na yeye. Maandiko inasema akasema, ole wangu sababu nimemuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapo mwanzo Gideoni amesikia sauti ya Mungu. Sawa sawa. Wakati amesikia sauti ya Mungu akaandaa dhabihu. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuandaa dhabihu akafunguka macho, akaona hata wacha kuwa ni malaika, huyu ni Mungu mwenyewe tunayeongea na yeye. Bwana asifiwe sana. Na sasa wakati ameelewa ni Mungu anayeongea na yeye, Mungu akamwambia ya kwamba endoka sasa uende kwa nyumba yako ukachukue ng'ombe. Haleluya. Ukavunje ile madhabahu ambayo imekuwa ikitumikiwa na hao wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna madhabahu kabla mwaka ukuwe wako lazima ziondoke. Hiyo patawala. Bwana asifiwe sana. Kuna madhabahu lazima zing'olewe ili upate kuona utofauti wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Enda nami kitabu kile cha Genesis. Genesis sura ya 8 mstari huyo wa 22. Nikumbuke Baba, nikumbuke we Bwana, nikumbuke Baba naomba. Ewe Bwana, tukumbuke we Bwana, tukumbuke we Bwana, tukumbuke Baba naomba. Remember me, Almighty God. Remember me, O Lord. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray. Aha, nasemaje?
Mwanzo sura ni ya 8 mstari ni wa 12.
Aha.
12 na 13.
22.
22.
Nani mapata?
Mwanzo kifungu cha 8 mstari wa 22. Inasema hivi: Muda nchi idumapo, majira
Muda, ngoja pole pole. Muda nchi idumupo. Aha.
Majira ya kupanda na mavuno,
Majira ya kupanda na mavuno. Ngoja kidogo.
wakati wa baridi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tumepanda, tulikuwa pale wa kupanda. Tumepanda. Mwaka jana ulikuwa unapanda, mwaka leo umepanda, na mwaka kesho tunangojea kupanda. Haleluya! Lakini Bwana amesema hivi, baada ya kuweka misingi yako na yeye, ukaelewa ya kwamba ni kwa nini tunasherekeanga happy birthday ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Hatusherekeangi the day which our Lord is born, but tunasherekeanga kwake kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo toka hapo hatujui alizaliwa 25, hatujui alizaliwa mwezi wa 4, hatujui alizaliwa mwezi wa 6. Toka hapo ingia hapa, yeye yule aliyezaliwa ndiye tunayesherekea. Mimi sina shida na masiku, Bwana asifiwe sana, lakini yule aliyezaliwa huye ndiye ninasherekeanga. Kwa nini? Nimepata ufahamu nikaelewa ya kwamba alikuwa anazaliwa ni sababu gani? Alikuwa anazaliwa ili kapate kueleweka ya kwamba kuna utofauti katika maneno, kuna utofauti katika majira. Wakati alipozaliwa ilikuwa kipindi kile, wakati mbingu iliposema ya kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, na mbingu ilipowasiliana ikamfanya mwanadamu na akawekwa katika shamba la Edeni. Lakini akiwa pale katika lile shamba, maandiko inasema akaasi mbele za Mungu, akaondolewa katika ile presence ya Mungu. Na pale tumesoma, tumefundishwa ya kwamba wakati umeasi huo unapeanwa katika mikono ya adui. Wakati mbingu ilipokasirika na ikatupeana kwa mikono ya adui, mbingu ikakaa chini ikaona tena kile ilikuwa imepanga ama kusudi yake kwa mwanadamu haikuwa akateseke. Kwa hivyo ikaona ya kwamba maandiko inasema sababu hii mbingu iliupenda ulimwengu ikamtuma mwanawe wa pekee ili afe ni kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sababu kuu yake Yesu kuzaliwa ilikuwa ili aje alete arejeshe uhusiano tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uhusiano ulikuwa umepotea urejee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mtu wa Mungu, niko hapa nakwambia ya kwamba lazima uhusiano wako na Mungu kwanza uangalie unapoendelea kusherehekea hiyo sikukuu ya kuzaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima uangalie sababu iliyo kuu ya huyu jamaa kuzaliwa ilikuwa gani, na unapoelewa sababu yake kuzaliwa, uingie katika hiyo misingi yake ya kuzaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndipo maisha yako yatapata njia mpya ama mkondo mpya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mahali tunasoma kwa sasa Genesis, tunaona ya kwamba ni wakati ule pia mbingu ilikuwa imekasirika. Mtu wa Mungu, najaribu kukuletea picha gani? Najaribu kukuambia kwamba mbingu huwa inakasirika, mbingu huwa inaudhika kwa maneno ya watu. Kuna kitu kinaweza ikafanyika mbingu ikaudhika, lakini hii mbingu imejawa na rehema, hii mbingu imejawa na upendo. Licha ya kwamba umekuwa maisha yako yakiwa ni kama yako, wakati Mungu anapokuangalia anaona ya kwamba nilikuwa na sababu na huyu jamaa, nilikuwa na mipango na nyumba huyu jamaa, na hivi leo ninaweza nikengeuza maisha yake na kuifanya tena. So mbingu wakati ilikaa chini wakati wa Nuhu, ikaona ya kwamba vile maafa imekuwa mingi, na maana hiyo Maandiko inasema pale mstari wa kuanzia 20, hapo ndipo hatuchaanza. Nuhu akapeana sadaka mbele za Bwana. Hapo unapokataa kutoa sadaka, nitakaa pale na mimi nikwambie ya kwamba maisha yako yatakaa vile yalivyo na yataendelea kukaa vile ilivyo. Mtu wa Mungu, nakwambiaje? Wewe kataa kupeana, lakini utapeana.
Amen.
Kama hujanielewa. Wewe kataa kupeana sadaka, lakini unapeana katika misimu ya kwenu kama sadaka. Utakaa hapo ukiimba mwaka wangu. Bwana asifiwe sana. Lakini yule alielewa mwaka wake. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini tunashuhudia maafa Desemba? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu wewe wakati uko katika shughuli za kawaida, kuna jamaa ako mahali anaitake serious, anaingia kwa mizimu hiyo mwa mwezi. Bwana asifiwe sana, ili kuifanya ile madhabahu ikuwe mapya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini madhabahu ya walokole na watu wengine hata wajielewi, wajui wako wapi. Ukiwauliza mimi ni wa Catholic. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe endelea kukaa hapo wewe ukiwa wa Catholic, sikatai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini uelewe ya kwamba sina shida na kanisa. Hata ukiwe walibashogirongaji iitwe vile inaitwa. Kana bila Kenya is not a vehicle. Wewe ingia tu kanisa, hata ikiitwa nini, lakini nakwambiaje, iwapo hautakubali kuunganika na mbingu, ikiwa imesema ya kwamba toeni zaka na sadaka iliyo kamilifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utoi, nataka kukuambia hiyo mbingu haitakujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wimbo utabakia nao. 2020, 2020. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini utaimba ule uishi na maisha mengine. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba kutakuwa na wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna.
Amen.
Tuendelee.
Majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utatoka hapo kwa ufupi, utatoka hapo kwa kuchanganyikiwa. Unajua, nimetangulia kukwambia kwamba kuna mtu ana sadaka na analetanga, ndio sikatai, lakini huyu mtu anakuanga amechanganyikiwa, hajui ile sadaka anapeleka ni ya kupanda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hajui ni ya ukombozi, hajui ni ya kupanda, yaani amechanganyikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata akiwa pale wakati wa kupeana ile sadaka anaanza kukumbuka, hapa si nimetoa sana jamani. Nalisikia fulani akisema ama ni kweli. Bwana asifiwe sana. Anaanza kuitafakari mambo yake, anaanza kuwaza vikwake. Nataka kukuambiaje, wewe umechanganyikiwa, enda kwanza utafute madhabahu yenye haijachanganyikiwa, sababu unachanganyikiwa zaidi juu ya ile madhabahu huko, hata hiyo imechanganyikiwa, ndio maana iwezi kukusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Beatrice amesema ya kwamba alikuwa mwalimu na saa hii hawezi akafundisha vile. Naelewa ya kwamba siku ya kwanza wakati aliingia niambia kwamba hiyo ni kuhubiri fundisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asijue ya kwamba anaenda kuitapa anointing ya baba na itaanza kuongea juu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kila madhabahu unapoenda huwa ile kinaendelea pale, lazima uchukue hiyo laini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukichukua hiyo laini, ikiwa huyo jamani wa kuhubiri, Bwana asifiwe sana. Nakwambia haleluya. So kama hiyo madhabahu yenyewe imechanganyikiwa, rudi pale, hata wewe utakuwa umechanganyikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watu wako tu Bwana asifiwe.
Amen.
Unaingia tu mahali. Eti imepigwa. Bwana asifiwe sana. Imepigwa ile kawimbo ya huko. Mnaanza kurukaruka tu hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio napenda Wakamba juu wimbo yao. Bwana asifiwe sana. Nafikiri ndio maana ndio wimbo yao ujuaji na mwanzo na mwisho. Ile ngee inawekangwa ikianza, basi naenda kuisha na hiyo ngee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda sana. Tuendelee.
Wakati wa kazi kazi, wakati wa kazi kazi na wakati wa kuzi, mchana na usiku havitakoma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki. Wapendwa, naomba katika hizo siku tatu, mbili, nne zimesalia za mwaka huu, ujaribu kuingia katika mawazo yako, ujaribu kutafakari miaka ngapi umeimba mwaka wangu haijawahi leta tofauti. Ni kipindi kingapi umekuwa ukimngojea Mungu na hujawahi ona tofauti, ili ukapate kuingia katika anga ingine, ili ukapate kuingia katika maeneo ingine, uwe unaweza ukaelewa usiku na mchana, uwe unaweza ukaelewa jana yako na leo yako, uwe unaweza ukaelewa ni wapi kulienda kinyume, ni wapi hakuko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ukapate kutembea na hiyo mbingu, na hiyo mbingu ikapate kutembea na wewe.